Kuna kama wewe Saraba, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu. Aya mama masanda raba baba baba rekana raba sanda raba baba baba rima mama sapara rabusa rekayata radaba sanda raba rebobobo sakara raba rikarada baba baba sanda yanda rabobobo sakara raba rekayada raba baba babos rebobobo sanda raba rianda baba basaka kayamanda rabo satayana nana rekarada rabos ye kayanama sanda rada baba baba rekayana nana mama manda kaya rada baba zekarada baba baba rababo sanda raba lirakarada baba baba oh sanda nana raba lirada da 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 ba zantarada mama mama rekarada rabos ikanana nama sarada baba sanda lirada baba baba baba. Anza kumshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Bwana asante kwa wema wake na fadhili zake. Mwambie Mungu asante. Rika parada basaka yanda rakararararaba manda rabobo sanda rabamama. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Katika jina la Yesu. Jehova, tunakuja mbele zako tena Bwana, ikiwa ni siku ya kwanza na hii Bwana ni session ya kwanza ya maombi haya, tunakushukuru tena Mungu wa ajabu, tunakushukuru tena wewe usiyelala, tunakushukuru tena wewe usiyeshindwa, tunakushukuru tena wewe usiyechoka, tunakushukuru wewe ambaye hauzuliki, tunakushukuru wewe ambaye ni Ebeneza, tunakushukuru wewe ambaye ni Eligibo, wewe ambaye ni mlinzi wetu, wewe ambaye ni wokovu wetu, wewe ambaye ni ngome yetu, wewe ambaye ni mwamba wetu, wewe ambaye Bwana ni jeuri yetu, wewe ambaye Mungu ni ulinzi wetu. Asante tena kwa kutukusanya kwa ajili ya maombi haya Bwana, ya kuitaka na kuitafuta njia iliyonyooka mbele zako Yesu. Tunakushukuru tena. Reka parada badaba yanda kasaparada mama yantarada baba saka yanda kaparadaba esatana mama riaka parada basaka yanda kaparada mama esatarada baba baba haya mama ndele kasoparadaba yantarada mama sanda. Mwadhimishe Bwana na umshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Reka paranama esatarada baba yantaraba baba kayamanda rabababosa yekanda rabababasaka araposate lekoratalaba ekanda ramama sanda yantarabababa rekadabababa sana mandarabo yandorobo sakaraba yandarabobo sanda ekaradabasaka yantarama mama mama. Endelea kumshukuru Bwana, mwadhimishe, mwadhimishe kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Daudi anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Baba, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako. Umeendelea kututetea, umeendelea kutupigania, umeendelea kutusaidia, umeendelea kutuponya. Uhimidiwe Bwana uliye afya yetu, ambaye kwa kupigwa kwako hata leo tunapona. Umeendelea kulituma neno lako ili kutuponya na kututoa kwenye maangamizo ya Yesu. Tunakushukuru e Bwana, tunakuadhimisha tena. Leko sanda ramamaka yantarababa sanda rakana makaparada rekada bada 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 ba masayanda ekaparana maka maseparianda ribosakababa yakadadadaba ekandaranama esaparadabadaba riakaparadababa ekaparantadabasaya mantapaladabadabadaba rekadadabaseke yakantoria baba erapakoseliata likaparadabadaba. Mwadhimishe tena, mwadhimishe tena.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Unastahili Simba wa Yuda. Tanzania ni mali yako na Watanzania ni wa kwako. Tumetoka kwako, tunaishi kwa ajili yako na tutarudi kwako. Shadababaraba rekadadaba sanama manda kaparadaba. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Yekanana masanda rababa rekadadaba sayanana erakabadabadabadaba hasaparanakata rekadababasaya ekaparata esatana baba rekadadabadaba ayada asayamanarada rekayarada baba rekarerada baba bosa hey yanana hey yanana ayabarade sarerada arekayana rababa esare baba baba yade rekarada mama mama. Imba katika roho, imba katika roho, imba katika roho. Hasaparanda rekadarada esarababa baba Yesu ayabananana rekarada baba baba saparada mama mama ayakaparada badaba sedana manana arekapayakata rekadabadabadaba sana rekaparata hasaparada na mayanda. Mwadhimishe Bwana ukinena kwa lugha. Elia kata da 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 esaparada maka yata baba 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 rakata. Wewe ni mkuu haya baba baka watenda maajabu e Bwana. Rakata badaba, wewe ndio wa pekee. Haya darababa, heshima ni zako, uweza na adhama ni wako, utukufu wote ni wako. Haya na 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 na, uinuliwe zaidi Yesu kupitia maombi haya, uinuliwe zaidi Yesu. Ekanamaka esaparakataraba arapakapabababa erebebebe sana mama rekadadabarababa asayaka yakatoria herabakata. Nena kwa lugha, nena, kuna vitu vinaachiliwa rohoni. Nena, nena, yena na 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 yesada ba da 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 ye yekana makaparari arikayanda rabababa saparakapaladaba yatarada mama rekapayakaparada sekalamandele kayada erabadianda rababo sa he yekele baradaba. Nitakuimbia, nitakutukuza, nitakuadhimisha, maana umekuwa ngao yangu, maana umekuwa msaada wetu, msaada uonekana tele wakati wa mateso. Ah, sharabababababa sharabababababa, wewe ndio mwamba pekee unaweza kutoa maji yakadarada baba asayamana mama. Ulikuwepo kabla ya vyote, utakuwepo baada ya vyote. Umeanza, umemaliza. Alfa, Alfa, wewe hauna mwanzo wala hauna mwisho. Wewe ndio mwanzo wenyewe, wewe ndio mwisho wenyewe. Yadadadada baba baba, hautegemei chochote ili uitwe Mungu. Utabaki kuwa Mungu hata baada ya yote. Niwe peke yako, niwe peke yako. Sharamanda kapa rekandarada baba asaparana mama kaya barata esatanama. Mwadhimishe tena, mwadhimishe tena, ongeza shukurani wewe. Yadarakababosa.
Katika jina la Yesu. Rekararararaba. Katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 100 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Nataka tuyaingie ya malango kwa shukurani. Kila mmoja umimine moyo wako mbele za Bwana kwa shukurani. Majira haya tunapokwenda kumshukuru Bwana. Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kuna kitu cha msingi hapa. Nadhani kuonyeshe nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani. Anasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote. Alafu mstari wa pili anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Maanake kuimba ni moja ya njia ya kuanza kwenda mbele za Mungu. Ukiona mtu anaimba ujue ameanza kwenda mbele za Mungu. Ukiona mtu anaimba ujue ameanza kwenda mbele za Mungu. Lakini pia kumwendea Mungu au muendei kwa wewe unavyotaka, unamwendea kwa yeye anavyotaka. Kumbuka Mungu ni mfalme. Kwa wale ambao wamewahi kwenda kwa waganga, unaweza ukafika kwa mganga akamwambia kuanzia hapo kaa chini, geuka, simama, uje kinyume nyume, au uwe unakuja unarukaruka. Maana yake ni kwamba sisi hatuamui namna ya kumwendea Mungu. Mungu ndo anayeamua namna ya kumwendea. Ndio maana Biblia anasema Roho anatusaidia udhaifu wetu kwa sababu hatujui namna ya kuomba. Hatujui cha kuomba, lakini namna pia ya kuomba. Namna ndiyo namna ya kuingia. Mungu ameshaweka utaratibu wake wa namna ya mtu kuingia kwenye uwepo wake, namna ya mtu kuingia kwenye malango yake. Ya kwanza ni hiyo, anasema njooni mbele zangu kwa kuimba. Tafsiri yake ni kwamba namna yetu ya kwenda mbele za Mungu ni kwa hii njia ya kuimba. Lakini mstari wa tatu, na ukifanya kinyume na Mungu alivyoelekeza hautapata matokeo unayokusudia. Mstari wa tatu anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Maana yake unapoimba uwe na ufahamu ya kwamba Bwana ndiye Mungu, kwa sababu kinachomata kwenye chochote unachofanya cha kiroho ni ufahamu. Kama ufahamu wako ni mdogo, matokeo yatakuwa madogo, lakini pia namna yako, ufanisi wako wa kufanya hilo jambo pia utakuwa ni nini? Ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Maana yake yeye ndio yuko juu ya vyote, yeye ndio mtawala wa vyote, yeye ndio chanzo cha vyote, yeye ndio aliyekaa juu ya vyote, ndio mwenye nguvu zote, yeye ndio sababu ya dunia unaiona, sababu ya watu unaona, ndio chanzo cha kila kitu. Lakini pia kila kitu kinamhitaji yeye ili kiweze kusurvive, ili kiweze kuendelea kuishi na kubakia kwenye uimara. Lakini pia anasema ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake. Maana yake pia ufahamu wa pili unaopaswa kuwa nao wakati unamwimbia Mungu ni kwamba wewe umeumbwa na Mungu na wewe pia ni mtu wa Mungu. Maana yake kila uliye hapa, aina hii ya ufahamu kisha kuwa nao inafanya sifa yako iwe na maana, maombi yako yawe na maana, ibada yako iwe na maana. Mahali pengine kwenye Zaburi 47 mstari wa 7 anasema Bwana Zaburi 47, tarudi hapa. Zaburi 47 mstari wa 7. Zaburi 47 mstari ule wa 7 anasema tumuimbie Bwana kwa akili. Anasema maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Akili ipi? Akili hiyo ya kujua kwamba Mungu ndiyo mfalme, ndiyo mtawala, yeye ndiyo Bwana wa mabwana, yeye ndiyo mfalme wa wafalme, yeye ndiyo Mungu wa miungu. Ukianza kuwa na huo ufahamu, wimbo wako, ibada yako, maombi yako, shukurani yako, kila unachokifanya kinaenda na uzito mkubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rudi pale kwenye kitabu cha Zaburi. Maana yake tayari kila uliye hapa una ufahamu ya kwamba Mungu ndiye mfalme. Tayari kila uliye hapa una ufahamu ya kwamba Mungu ni baba yako. Tayari kila uliye hapa unafahamu ya kwamba Mungu ni Bwana wa vyote. Tukisema Bwana ni mtawala wa vyote, ndio mmiliki pia wa vyote, ndio anayesimamia vyote. Anasema tu watu wake, tena tu kondoo wa malisho yake. Alafu mstari wa 4 sasa, ukishakuwa na huo ufahamu, hauimbi tu, wimbo wako lazima uende na shukurani. Anasema ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Maana yake milango yote ya Mungu, password ya kufungulia ni shukurani. Usipoanza na shukurani, malango ya Mungu hayakufunguki. Au kwa tafsiri nyingine kwamba hujaanza kuingia kwenye malango ya Mungu. Alianza kuingia malango ya Mungu ni aliyeanza na shukurani. Sasa tukapeleka shukurani nzito hapa, nzito mno, kwa ajili yetu, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya maisha yako. A very powerful thanksgiving. Anasema na nywani mwake, na nywani mwake tunaingia kwa kusifu. Alafu anasema mshukuruni, lihimidini jina lake. Uko tayari tukamwadhibisha tena Bwana?
Nataka umshukuru Mungu kwa mambo kama maeneo kama manne. Cha kwanza, umshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyokupa. Mzaburi anasema nililala nikaamka kwa sababu Bwana ameniamsha. Mahali pengine Paulo anasema uhai nilionao sasa sio wa kwangu tena. Uhai nilionao sasa ni uhai wa Kristo uko ndani yangu. Kwa hiyo kwa kutambua uwepo na nafasi ya uhai wa Kristo ndani yako, unapaswa pia kumshukuru Bwana kwa ajili ya hilo. Lakini eneo la pili, umshukuru Mungu kwa ajili ya matukio yote ambayo yametokea tangu mwezi wa kwanza wa mwaka huu 2025, kibinafsi kwako, kwa familia yako, kwetu kama kanisa, lakini pia na kwetu kama taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya unabii mzuri ambao umeendelea kutimia kama ambavyo baba yetu amekuwa akitamka, na lakini pia tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo Mungu anayafanya. Biblia inasema yeye halali wala asinzii, anashughulika sana mambo yetu. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya eneo lake la unabii ambalo anaendelea kulishughulikia ili liweze kutimia kwa habari ya Tanzania mpya. Imeshakuwa tayari, lakini kuna vitu pia tunavihitaji sasa ili viweze kutokea katika jina la Yesu. Lakini pia jambo lingine la nne, nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya hizi siku saba, ya kwamba kila tutakachokiomba Mungu atakisikia na atatujibu katika jina la Yesu. Simama tena kwa miguu yako, tumuombe tena Bwana Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema tena Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako nikiwa na moyo wa shukurani. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako nikiwa na moyo wa shukurani. Ee Bwana Yesu, ninaomba kuanzia sasa, ninashukuru kuanzia sasa kwa yote uliyofanya, kwa yote uliyotenda, kwa yote uliyotenda kuanzia mwaka huu umeanza. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya mkono wako ambao umeendelea kututunza katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, tunakushukuru. Ee Bwana Yesu, tunakushukuru. Ee Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa yote ambayo umeendelea kuyafanya, yanayoonekana na yasiyoonekana, yaliyotokea na ambayo yapo njiani kutokea. Tunakushukuru ee Bwana Yesu. Na majira haya tunapokushukuru ndivyo tunavyoingia malango yako, malango ya baraka, malango ya uzima, malango ya neema, malango ya kibali katika jina la Yesu. Hebu anza kumshukuru Mungu sasa. Itanue shukrani yako kwa upana, itanue shukrani yako kwa upana, itanue shukrani yako kwa upana, itanue shukrani yako kwa upana. Mwambie Bwana asante. Yesu, tunakuadhimisha na kukutukuza katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante. Reka paradaba mashanda kaparadaba yantaradaba baba saka yanda kaparadaba esatana mama mama rekatarada baba baba ikanda mama sanda rika baba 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 ikanda rana mama mama asaparada badaba rekanda rada dadaba asoparianta rama mama zakaraka paradaba ikanda nana mama. Mshukuru Bwana, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante kwa yote ambayo amekuwa akitenda na ametenda katika jina la Yesu Kristo. Reposa paradaba yataradaba baba ikanda rada da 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 zakaparadaba etakaparadaba baba isataragabadaba rekandaradaba mama asaparakapayata rekandaradaba baba. Baba, tunakushukuru, tunatambua na akili zetu zinatambua ya kwamba peke yako wewe ni mfalme, ya kwamba peke yako wewe ni mfalme, wewe ni mtawala juu ya wote, wewe ndio mfalme wa falme, wewe ndio Bwana wa mabwana. Rendo koria mandara baba asada baba baradaba. Hata wafalme wengine wanakutegemea wewe. Yakada raposa reka parada basaka yatadaradadadada asayana maka yekadaradabadaba zataradabosaka yekandarababababa Sharamanda rababasaka riantana mama mama akabara mama sana lekoranda badabadaba riekabara mama bosaya ekaparatosa lekanda rada mama asada da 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 bosa yekanda da da mana mama Mwimbie Bwana, mwimbie Bwana kwa akili na kwa roho, mwimbie Bwana kwa akili na kwa roho, mshukuru Bwana kwa akili na kwa roho. Pazie Bwana sauti ya shangwe na shukurani kwa jina la Yesu. Ribada baba shana mama yantara da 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 da. Bwana, tunayaingia malango yako kwa shukurani, hatunaingia mfungo huu kwa shukurani, tunaingia maombi haya kwa shukurani. E Baba asante, e Baba asante, e Baba asante kwa uliotenda, kwa unayotenda na kwa utakayotenda. E Baba asante. Mandarapasota yakadadadadabasekerere yandakaparadabababosa yeka. Usinyamaze, usinyamaze, mwambie Bwana, mwambie Bwana jinsi ambavyo amekuwa mwema, jinsi ambavyo amekuwa mtu wa karibu kwako. Yeye yupo karibu yetu kuliko watu wote, kuliko ndugu wote, kuliko kayabosa rekada baba baba. E Bwana, unayafanya kwenye maisha yetu hakuna anayeweza kuyafanya wala kudiriki kuyafanya. Ni nani anayeweza kuwapa watu wake afya kila asubuhi? Ni nani anayeweza kuwalinda watu wake bila kulala? Hayupo mfalme wa namna hiyo katika dunia tulionayo. Hatuna mfalme anayeweza kujitaabisha kwa ajili ya watu wake, hata asilale, hata asichoke. Hatuliona wapo na wengine walichoka wakaacha, wengine walichoka wakaacha. Bwana kayabaka sandaradaba yekadaba mama mama arababa sadadaba rekadadadadadada sandakaparadaba yakataradababa yekadarabosa ayabarababa sada ayakandarana mama sadadadadabosa yekadadadadababa ayandakayarababa. Endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana. Haleluya. Ayabakaparadaba asanda katarababa rekadabarababa. Mbingu yote imejaa na sifa, wakisema unastahili, wakisema unastahili. Ni nani anayeweza kuishikilia dunia ikabakia kwenye muhimili wake kama sio wewe Bwana? Wewe ambaye umeidumisha mipaka ya bahari, wewe ambaye umeendelea kulishikilia jua, wewe ambaye umeendelea kushikilia nyota na mwezi. Rakada baba. Ndio maana neno lako linasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka kutoka kwenye mikono yako. Baba, umeendelea kutushikilia. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Eti ulitoa sura na mfano wako ili tuwe nayo, ukatoa na pumzi yako ili tuwe nayo, ukamtoa na mwanao ili tuwe naye. Shadabakaparadaba rekadadababa sadaba yandarakadabarababa sadakaparadabadaba ayandarababa asana mama mama rekarabababa akayandarababa saparakata. Ongeza shukurani. Akaparadaba shatana mama mama rakataradaba ashadabarababa yekerereres arianda baba basai erantarabakoria ekatarababa asaparadabaka. Wewe ndio nuru ya taifa la Tanzania, wewe ndio nuru ya taifa la Tanzania. Baba, kama ambavyo Yerusalemu imezingirwa na milima, ndivyo ambavyo umeendelea kulizingira kanisa lako, ndivyo ambavyo umeendelea kuzingira watoto wako. Father, we glorify your name. Lord, we praise you. Be exalted, O Lord. Radabaka, Akarada baba baba, Sadaka paradaba, Yekariadabasaka. Mwadhimishe, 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 mwadhimishe. Mpe ibada, mpe ibada, mpe ibada, mpe ibada, mpe ibada, mpe ibada. Anasema hii ni dhabihu, hii ni dhabihu. Waibrania 13 ule mstari wa 15 anasema tumpe madhabihu Ni matunda ya midomo yetu. Father, we exalt you. Be lifted higher. Be lifted higher. Be lifted higher. Be lifted higher. Jesus, be lifted higher. Jesus, be lifted higher. Oh Lord, be exalted. Uinuke juu ya taifa, uinuke juu ya kanisa, uinuke juu ya taifa. Yandokorabasaka rakarada baba baba, haujatuacha peke yetu. We are not alone. Hatupo peke yetu, hatupo peke yetu. You are with us. Umekuwa pamoja nasi. You have kept us. Umetubeba, umetulinda. Anasema kwenye Kutoka ile sura ya 19 ule mstari wa 5. Yeah! Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Ayabaka. Umetubeba juu ya mbawa za tai. Lepanana makapararaba. Asapararabaka. Yepanana mama. Rakadababababa. Miongoni mwa maombi ya Yesu yaliyonukuliwa hadharani ni maombi ya shukurani. Alimshukuru Bwana alipokuwa kwenye kaburi la Lazaro. Alimshukuru Bwana. Sakabandele karadaba. Oh, amen. Ayabarababa. Hallelujah. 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 Amen. Woo. Hallelujah. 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 Amen. Oh, yakanamaka. Oh, hallelujah. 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 Amen. Na mapenzi yako yaliyo mbinguni ndivyo yawe Tanzania, ndivyo yawe Tanzania. Radabakabababa sabaradabarababa. Yeah. Hey. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mpe Bwana ibada. Hallelujah, hallelujah. Amen. Yatarabakaparada. Hallelujah, hallelujah. Tanzania tutaimba wimbo. Tanzania, we shall sing this song. Ya kwamba msifuni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ayarabakata. Asiyemwacha mwenye haki wake akawa ombaomba, asiyemwacha hata mzao wa mwenye haki. Wamchao Bwana hawatahitaji kitu chema, maana baba yao anajua mahitaji yao. Wewe ndio baba hili taifa, wewe ndio baba hili kanisa, wewe ndio baba maisha yetu, wewe ndio baba yetu. Our Father, hallowed be thy name. Baba yetu radakakakakaka. Hey, hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hey. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Rakatarababaya. Hallelujah, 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 hallelujah. Naona Tanzania tutaimba wimbo, utaimbwa kila mahali. Haleluya, hosana, hosana.
Hosana, Hosana, ameingia Tanzania. Hosana, Hosana, yakarada baba. Hosana, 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 ndiye ajaye kwa jina la Bwana. Rekana makarababa, asaparana maka, yantarababa baba, rekayataraba. Woo! Hallelujah, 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 hallelujah. Kayana makaparadaba. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh my Father, Lord, we worship you. Huu wimbo unaimbwa Tanzania. Hallelujah, mwana kondoo. Hallelujah, Hosana. Hallelujah, Simba wa Yuda. Hallelujah, Tanzania. Rakana makasaya baba. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Ha. Losarabanda kapayadaba. Randala kasodorobo sandaraba. Yantarararararararara. Lord, we lift you high. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Lion of Judah. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Lion of Judah. Ah, yeah. Ah, yeah. Be glorified. Sharabarabara. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu. Hallelujah. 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 Nikukaribisha rasmi kwenye maombi haya ya kufunga, na baba yetu ametuambia ndani ya siku hizi 7 randa kasoparararaba ya kwamba tutamuona Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Naomba kwa dakika chache nikupe sababu kwa nini tunafunga. Kwa dakika chache nikupe sababu kwa nini tunafunga. Na sio tunafunga, kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa nini tunafunga na kuomba? Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 ule mstari wa 21. Mathayo sura ile ya 17 ule mstari wa 21. Na nikisema pia kwa nini tunafunga na kuomba, nitakuwa pia na jumlisha na sababu kwa nini mfungo huu ambao baba yetu ametuambia ya kwamba tunafunga na kuomba. Mathayo 17 mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki. Hebu sema namna hii. Sema sasa kwa sauti, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maanake jambo la kwanza nataka ukiona hii kauli ya Bwana Yesu akusema tu kusali, kwa sababu kama ni kusali hao watu walikuwa wanasali, ila moja ya kitu ambacho walikuwa wakifanyi ni kufunga. Unakumbuka kuna wakati fulani ndugu mmoja akaenda kuwashtaki wanafunzi wa Yesu, akasema mbona wanafunzi wako ni kula kula sana? Baada ya kuona wanavunja vunja masuke na wanakula, akasema mbona wanafunzi wako ni kula kula sana?
Akasema sasa hivi kwa sababu bwana harusi yupo kwenye harusi, usiwalazimishe watu wafunge. Akasema lakini kuna muda utakaokuja ambapo itawapasa kufunga. Na muda ulipofika, Petro alikuwa anafunga hadi anazimia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Petro alifunga tena, ilikuwa ni tatu kavu. Akiwa katika tatu kavu, siku moja amepanda darini. Akiwa darini akazimia kwa sababu ya uchovu wa mfungo. Maana yake unaweza usifunge sasa hivi, ila kama unataka kwenda mbali hauwezi ukakwepa mifungo. Kwa hiyo unaweza ukafunga mapema au ukaja ukafunga kwa kuchelewa. Lakini hakuna namna unaweza ukadili na aina fulani ya vitu kama hautafunga. Kwa tafsiri rahisi, kuna mambo kama mawili ambayo Bwana Yesu anayasema hapa. Jambo la kwanza, kufunga na kuomba kunakupa ufunguo wa kufungua mambo ambayo hayaondoki tu kwa kuomba. Hayaondoki tu kwa kuomba. Maana kunakupa uwezo wa kudili na aina fulani ya mambo. Aina fulani ya mambo, kufunga na kuomba. Kumbuka hawa waliokuwa, ukirudi mistari ya juu, walikuwa wanadili na pepo ambalo lilikuwa linamwangusha mtu. Kila likija linamwangusha mtu. Na ngoja nikuonyeshe Mathayo 17, ukianza kuanzia mstari wa kwanza, mimi na summarize mpaka hapo ilikuwaje ikafikia hapo. Ukianza kuanzia mstari wa kwanza, anasema Yesu baada ya siku sita akamchukua Petro, Yakobo na Yohana akapandisha nao mlimani. Na anasema alipopandisha nao mlimani, Biblia inasema wakawa kule akiomba. Alipokuwa Yesu akiomba, anasema Musa na Elia wakamtokea. Mathayo 17, Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema Musa akamtokea na Elia. Sasa Musa alikuwa ni mtu wa mifungo. Ni kweli sio kweli? Elia alikuwa ni mtu wa mifungo. Ni kweli sio kweli? Musa aliwahi kufunga 80 kavu. Elia aliwahi kufunga 40. Yesu aliwahi kufunga 40. Maana yake ni watu wenye mifungo walikutana. Na ndio maana kwa haraka haraka huwezi ukatembea kwenye aina fulani ya matokeo kama aliyotembea nayo Elia, kama aliyotembea nayo Musa, kama aliyotembea nayo Bwana Yesu, kama hautajiingiza kwenye aina fulani ya mifungo. Yaani kuna vitu wakati mwingine sio kwamba hizo nguvu za kutenda miujiza hazipo, ila zinaweza zinahitaji mfungo utakaozifanya hizo nguvu zifanye nini? Kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama ungekuwa na kila kitu, lakini kuna vitu havitafanya kazi mpaka umeviamsha kwa mfungo. Tena tu sio mfungo, wakati mwingine mifungo ya mwendelezo au mfungo mrefu au mifungo ya kavu au ile mifungo ya mara kwa mara, yani unakuwa nayo mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara. Mifungo ya aina hiyo kuna vitu inaamsha ndani yako ambayo hata tungekuwekea mikono hapa. Kumbuka mitume walikuwa wamewekea mkono huyu mtu, kwa sababu ukiendelea mbele sasa, Yesu aliporudi chini akakuta mitume ameletewa mtu ambaye alikuwa ni bubu. Kuanzia mstari wa 14 anasema alikuwa ameletewa mtu ambaye ni bubu, lakini pia ni kama vile ni kiziwi pia. Wakajaribu kumuombea, wakajaribu kumuombea, wakajaribu kumuombea, pepo alikutoka. Yesu alipotoka mlimani, anasema yule mtu akamjia akamwambia, naomba umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na anateswa vibaya. Sikiliza, unapotaka kudili na tatizo lolote ambalo ni kifafa, tatizo ambalo ni kifafa au hali yote ambayo ni kifafa au mtu ambaye ni kifafa, ni mtu ambaye anaweza kuanguka muda wote. Unapodili na mtu ambaye anaweza kuanguka anguka muda wote au hali ambayo inakuangusha angusha muda wote. Yaani kuna wakati inakuangusha inakutupia kwenye maji, kuna wakati inakuangusha inakutupia huko. Unadili na biashara ambayo ina kifafa. Biashara yenye kifafa inahitaji maombi ya kufunga. Ndoa yenye kifafa inahitaji maombi ya kufunga. Huduma yenye kifafa inahitaji maombi ya kufunga. Kazi yenye kifafa inahitaji maombi ya kufunga. Nimesemaje? Ndoa yenye kifafa. Yeah. Rudi hapa mstari wa 15. Rudi mstari wa 15. Anasema Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Lakini pia jambo la pili, sio tu kifafa. Kifafa ni hiyo hali ya kuanguka anguka. Mtu mwenye kifafa anaweza kuanguka mahali popote wakati wowote. Ndio maana aina watu ambao wanahitaji umakini sana. Nakumbuka siku moja nimeona binti moja amepanda kwenye bodaboda, bodaboda amemuendesha tu kidogo, kifafa kikaja akamwacha chini. Na bahati nzuri kilichomsaidia alikuwa amevaa mawigi kichwani huko, kwa hiyo yakamsaidia kile kichwa asikipigize chini vizuri. Mtu mwenye kifafa, hali ya kuanguka anguka. Unapodili na jambo ambalo kila ukijitahidi kusimama baada ya muda linakuangusha. Changamoto ambayo kila ukijaribu kusimama baada ya muda inakuangusha. Uchumi ambao kila ukijaribu kusimama baada ya muda unaanguka. Huduma ambayo kila ukijaribu kusimama baada ya muda unaanguka. Unahitaji maombi ya kufunga na kuomba. Sema, ee Bwana Yesu, kupitia maombi haya ninadili na kila hali iliyo na kifafa kwenye maisha yangu, kwenye taifa langu, kwa jina la Yesu. Kila chenye kifafa Tunadili nacho kwa prayer na mifungo. Lakini jambo la pili anasema na kuteswa vibaya. Kuna kuteswa na kuna kuteswa vibaya. Jambo lolote ambalo linatesa au linamtesa mtu vibaya, iwe ni ugonjwa, iwe ni madeni, iwe kuna mtu ambaye anakutesa vibaya, namna ya kudili na mateso yote mabaya mabaya. Nikisema mateso mabaya, siongelei tu mateso, naongelea mateso mabaya. Na haya mateso mabaya ni mateso ambayo yalikuwa yanamtupa huyu ndugu kwenye moto. Kwa hiyo unaweza kuta sura yake ilikuwa imeungua, au ana mkono ulioungua, au ana mguu ulioungua kwa sababu ya aina hii ya kifafa. Mateso mabaya. Na mateso haya mabaya aliwekewa mikono na mitume wale wote waliokuwa wamebakia, wale 9. Aliwekewa mkono na Filipo, hakuna kitu. Aliwekewa mkono na Andrea, hakuna kitu. Aliwekewa mkono na wale mitume wengine. Weka, kila mmoja akaweka, kila mmoja akaweka, kila mmoja akaweka. Weka, weka wote, hamna kilichotokea. Akina Nathanieli, weka mkono, hakuna kilichotokea. Lakini hapa anasema unapodili na kila hali inayotesa vibaya, na wewe unadili nayo kwa prayer. Ukidili nayo kwa prayer, hakuna hali ya kutesa vibaya ambayo haitaondoka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Na sio tu kufunga na kuomba, kwa sababu kuna mtu unafunga na kuomba unalala, unafunga na kuomba unakesha mtandaoni, unafunga na kuomba hausomi hata neno, unafunga na kuomba hausikilizi hata mafundisho. Yaani wewe umefunga tu mwili. Kwa nini tunafunga na kuomba? Nitakuelezea, lakini hapa hii ni mojawapo ya sababu. Anasema maana mara nyingi huanguka motoni. Unapodili na hali ambazo zimekuwa zinajirudia rudia mara nyingi, zinajirudia rudia, kila hali ambayo inajirudia rudia mara nyingi, tunadili nayo kwa njia gani? Kwa kufanyeje? Kila hali ambayo inajirudia mara nyingi nyingi tunadili nayo kwa njia gani? By prayer and fasting. Kwa hiyo mfungo huu unaweza ukaona sasa haraka haraka mambo ambayo itakusaidia kudili na kila tatizo ambalo lina kifafa. Maana yake kila jambo ambalo kila ukisimama linakuangusha, kila ukisimama tabia, naongelea pia tabia, unateseka kitabia, unateseka na pornography, unateseka na masturbation, unateseka na zinaa, unateseka na uongo, unateseka na tabia yote, tamaa za mwili kwa ujumla, tamaa ya macho, kila tabia ambayo unateseka nayo, kila ukisimama, mwezi mmoja, mwezi wa pili chali, wiki moja, wiki ya pili chali, siku tatu, siku ya nne chali, leo zinaanguka kwa jina la Yesu. Maana yake mfungo huu pia unasaidia kupasua pasua hayo matabia ambayo ni ugonjwa kwako. Yaani kufanya unaanguka anguka, au wakati mwingine sio lazima kuanguka tu kwenye masuala ya dhambi, lakini pia wakati mwingine kuanguka magonjwa pia kabisa, weka kifafa kabisa. Kila ugonjwa kwenye mwili wako ambao umekataa maombi, kila ugonjwa kwenye mwili wako ambao umewahi kukataa sadaka, umewahi kukataa mikono ya manabii na mitume walioweka juu yako, mikono ya wachungaji, mikono ya wahubiri ambao waliweka juu yako, unapodili nayo kwa prayer leo na kwa mfungo huu, Mungu anakuchomoa katika jina la Yesu. Sema amina ya mtu mwenye uhai. Sema tena amina ya nguvu. Unapodili kwa namna hiyo, Mungu anakuchomoa katika jina la Yesu. Lakini ona tena, anasema maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi huanguka majini. Anayefunga na kuomba ataweza kusimama. Narudia tena, anayefunga na kuomba ataweza kusimama. Lakini wacha nikupe revelation hapa. Anaposema huanguka motoni na huanguka pia majini, moto ni ishara ya majaribu. Isaya 43 mstari wa pili. Na maji pia ni ishara ya majaribu. Isaya 43 mstari wa pili na watatu. Isaya 43 mstari wa pili na watatu. Anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza. Kwa hiyo moto ni majaribu. Tafsiri yake ni kwamba kuna mtu majaribu yakija ndo anaanguka. Au kuna maroho yanamwangushiaga kwenye majaribu, yanamwangushiaga kwenye madeni, yanamwangushiaga kwenye maajali, kwenye matatizo, anasema upitapo katika maji mengi itakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Anasema uendapo katika moto hautateketea. Moto ni ishara ya majaribu. Kuna maroho yanaweza kuwa anadili na kumwangusha mtu kwenye majaribu. Kumwangusha mtu kwenye majaribu. Hivi unajua hata ili jaribu lolote unaloliona kuna roho nyuma yake. Any temptation that you see in your life, there is a spirit backing up that temptation. Kila jaribu unaloliona. Biblia inasema kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili, hasa mstari wa pili.
Yesu akiwa amefunga siku 40, kila jaribu utakaloliona lina roho nyuma ya hilo jaribu. Kuna roho, there is a spirit behind that problem. Anasema akafunga siku 40 mchana usiku, mwisho wake akaona njaa. Mstari wa 3, angalia mstari wa 3 anasemaje? Mjaribu akamjia. Jaribu ni zao la kiumbe fulani rohoni, ambacho hicho kiumbe kinaitwa nini? Mjaribu. Hebu turudi mstari wa kwanza. Turudi mstari wa kwanza. Hakuna jaribu bila mjaribu. Mjaribu ndo anayezalisha aina ya majaribu unayopitia. Mstari wa kwanza anasema hivi, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili afanyeje? Ajaribiwe. Lakini majaribu hayakuja mpaka mjaribu, roho ya jaribu ilipokuja. Maana kinacholeta majaribu kwenye maisha yako, there is a spirit. Na leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafunga kwenye siku hizi 7 hiyo roho ya majaribu ndani ya taifa, hiyo roho ya majaribu ndani ya kanisa, hiyo roho ya majaribu kwenye maisha yako. Sema ifungwe kwa jina la Yesu. Kwa sauti tena, ifungwe kwa jina la Yesu. Sema tena, ifungwe kwa jina la Yesu. Kila roho inayozalisha jaribu kwenye afya, kila roho inayozalisha jaribu kwenye uchumi, kila roho inayozalisha jaribu kwenye ndoa, kila roho inayozalisha jaribu kwenye huduma, leo sema tena, ifungwe kwa jina la Yesu. Tunafunga kwa jina la Yesu kila mjaribu. Hakuna majaribu. Tafuta jaribu lolote. Ukiona ni zinaa inakujia, kuna roho. Ukiona ni ulevi unakujia, kuna roho. Ukiona ni madeni yanakujia, kuna roho. Ukiona ni mauti inakujia, kuna roho. Ukiona ni ndoa inavurugika, kuna roho. Kuna roho nyuma ya kila jaribu. Kwa hiyo nini sasa mfungo unafanya? Mfungo unafanya kwa sababu hata Yesu, angalia Yesu alipotaka kudili na majaribu, bila sema kisha alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe. Alivyojua anaenda kujaribiwa, mstari wa pili akafanyeje? Akafunga. Alivyojua anaenda kujaribiwa, akafunga. Maana yake unapofunga hakuna jaribu linaweza kustahimili kukuzuia katika jina la Yesu. Hakuna jaribu linaweza kukushinda, hakuna jaribu hakuna. Hebu sema alipo kwa jina la Yesu. Sema alipo kwa jina la Yesu. Naamini na muamini Bwana, kwenye mfungo huu hakuna jaribu litastahimili kushikilia taifa, kushikilia kanisa, kumshikilia Masihi wa Bwana baba yetu, wala wewe katika jina la Yesu, wala mimi katika jina la Yesu. Halipo. Alipojua anaenda kujaribiwa Yesu, na tunamtazama Yesu kama mwanzilishi na mtimilizaji wa hii imani. Yesu akijua anaenda kujaribiwa alikuwa anafanyeje? Anafunga. Akijua tu anaenda kujaribiwa alikuwa anafunga. Na hapa alipojua tu anaenda kujaribiwa alifunga. Na alipofunga aliweza kukabiliana na roho iliyokuja na lile jaribu. Kila jaribu unaoliona lolote, lazima mjaribu awepo. Huyo mjaribu ni kiumbe kilicho nyuma ya jaribu, ni roho iliyo nyuma ya jaribu. Kwa hiyo usije ukasingizia unapopitia majaribu ukasema, naona tu ni kama sina bahati. Sio, hauna bahati, kuna liroho linakufuatilia. Mimi pastor ni kama vile sina bahati na haya maisha. Unayo bahati. Wakati na bahati wapata watu. Ukiniambia una bahati, we unasema kinyume na neno la Mungu. Sasa bahati unayo, hata kuwa hai ni bahati. Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, ni bahati. Kusikia hata haya ni bahati. Japo kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu kinaitwa bahati. Kila kitu kimeshapangiliwa tayari. Anasema mstari wa 3, mjaribu akamjia. Mjaribu akamjia. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mkate. Mstari wa 6. Twende mstari wa 6. Mstari wa 6. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Maana nyuma ya majaribu yote yenye uovu kuna shetani nyuma yake. Angalia hata ajenda. Biblia inasema Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa mabaya. Mungu hawezi kufanya haya mambo. Kila ubaya nyuma yake, yeye kila kinachotoka kwake ni chema. Na ndio maana ukikumbuka hata wakati ambapo Mfalme Ahabu anapaswa kudanganywa, kikao kiliwekwa kabisa, kwa sababu anajua Mungu hawezi kudanganya. Kwa hiyo kikao kikawekwa, nani atakaenda kumdanganya? Mungu hawezi kufanya hiyo kazi. Akapatikana roho mmoja akasema, mimi nitaenda nimdanganye.
Na huyu roho alikuwa ni pepo, ni pepo mchafu, ni roho ya kuzimu. Kila ubaya nyuma yake kuna nguvu fulani ya giza. Na kazi ya hiyo nguvu ya giza au kazi ya hiyo roho ndio kufanya hilo jambo lizidi kuwa gumu kuliacha, lizidi kuwa gumu kutoka. Kinacholeta ugumu wa kutoka kwenye majaribu ni roho iliyoko nyuma ya jaribu. The spirit behind the problem, the spirit behind the temptation, the spirit behind the test, that spirit is ndio inayofanya, hiyo roho ndio inayofanya, inaleta ile ugumu wa kushindwa kutoka. Najikuta kila ukijaribu kuacha madeni unashindwa, kila ukijaribu kuacha mikopo unashindwa, kila ukijaribu kuacha ile mikopo ya kausha damu unashindwa, kila ukijaribu kutoka kwenye hiyo tabia unashindwa, kila ukijaribu kufanya jambo fulani unashindwa. Kinacholeta ugumu kwenye matatizo ni roho iliyoko nyuma ya tatizo. Na hiyo roho tunadili nayo sasa kwa njia gani? Nimesema ya maombi, ya kufunga. Lazima ufunge, lazima kuna mambo lazima ufunge. Lazima ufunge. Lazima ufunge. Ona kitabu cha Mathayo sura ya 14. Mathayo 14 ule mstari wa 40, Mathayo 12, sorry, Mathayo 12 ule mstari wa 43 mpaka 45. Anaongea kwa habari, anasema pepo mchafu amtokapo mtu huwa anapita mahali pasipokuwa na maji na anakaa hapo kwa kipindi fulani. Baadaye atasema hivi, ngoja nitairudia nyumba yangu. Nataka nikuonyeshe kitu hapa ya kwamba kwenye kila hali mbaya, kwenye kila hali mbaya kuna mapepo. Kwenye kila hali mbaya kuna mapepo. Anasema pasipokuwa na maji apate mahali pa kupumzika asipate. Twende, endelea mstari unaendelea. Anasema alafu akasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija akaiona nyumba ni tupu na imefagiliwa na kupambwa. Maana yake hakuna ambaye amekaa ndani yake. Yaani unapokuja kuombewa, ndio maana mimi nawashangaa wale watu ambao anasema mimi nataka tu uponyaji, Yesu simtaki. Kwanza tunakuzalishia tatizo kwa sababu mapepo haya yakitoka, anayetakiwa kukaa baada ya mapepo kutoka ni Yesu. Kwa hiyo ukimkataa Yesu ukataka vya Yesu, lakini haumtaki Yesu, baada, angalia mstari wa 45, nini kitakutokea? Maana kuna watu wengine wanakuja kwenye maombezi, anashangaa niliombewa nikapona, lakini alivyokaa baada ya siku tatu hali yake ikazidi kuwa mbaya. Nini kilitokea? Anaweza akahisi kama vile labda kwenye ile ibada alidanganywa au labda kuna kitu kimetokea. Ni hujakaa na Yesu. Mapepo na matatizo yana kawaida ya kurudi. Anasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Anasema nao huingia na kukaa ndani yule mtu mmoja. Anasema na mtu yule hali yake ya mwisho huwa nini? Mbaya kuliko nini? Ya kwanza. Maana yake pia tunaona siri hapa ya kwamba kuna mapepo na mapepo. Kuna mapepo ambayo ni maovu kuliko mengine. Yaani hata kwenye ushetani kuna mashetani ni mashetani kuliko mengine. Na kuna watu ni mashetani kuliko hata waovu wengine. Mashetani kabisa. Na hii sisemi kwa kuogopa. Hii sisemi kwa kuogopa. Kuna watu ni mashetani kabisa. Wala siogopi. Narudia tena, kuna watu ni mashetani kabisa. Hebu sema tena, kuna watu. Hebu sema na wewe pia, kuna watu ni mashetani kabisa. Unajua ajenda za shetani ni kubwa tatu: kuchinja, kuharibu na kuangamiza. Yaani ukiona mtu ambaye amebeba ajenda ya kuangamiza, akuangamize wewe, aangamize uchumi, aangamize taifa, aangamize kanisa, ni shetani. Hii ni kwa mujibu wa Biblia, hii haipo kwenye katiba. Katiba nao wana aina yao ya shetani wao. Katiba na inaweka state kwetu shetani ni mtu labda mwenye hii, mtu ambaye ni muhaini kwa mfano wa katiba yao. Lakini mimi kuna mtu ukimuona unajua kabisa huyu ni shetani. Kwa mujibu wa Mungu huyu ni shetani, sio mtu. Unakumbuka wakati Yesu amemgeukia Petro? Alimkemea akamwambiaje? Rudi nyuma yangu nani? Kwa hiyo kuna mtu ukimuona ni shetani umekutana naye. Shetani. Shetani. Na shetani alimuingia Petro. Shetani atashindwa kumuingia mtu fulani. Atoe unabii wa uongo. Atashindwa kumuingia mtu fulani amwambie wewe Bwana endelea kuupiga. Endelea kuupiga. Sio mwaka huu kwa jina la Yesu. Na huku nilishasema sitaki jamani. Nirudi hapa. Kwa hiyo jambo la pili pia kinachofanya hali inazidi kuwa mbaya, kwanza ni aina ya mapepo ambayo yanakuwa yamemuingia mtu. Lakini cha pili kinachofanya hali ya mtu inazidi kuwa mbaya ni wingi wa mapepo. Yule ndugu alikuwa amebeba, Biblia inasema kwenye Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15, anasema kuna ndugu ambaye alikuwa amekaliwa na mapepo. Jina lake anaitwa Legion. Alikuwa na jeshi la mapepo. Anasema mtu huyu alikuwa ameteswa, kila akimfunga anakata pingu, anakata mnyororo mpaka vyuma anakata.
Na kwa nini alikuwa kwa hivyo anajikatakata pia mwili wake? Yaani sio tu anakata vyuma, hadi mwili wake anaukatakata unachuruzika churuzika damu. Nini kilikuwa kinamsumbua huyu mtu? Ni wingi wa mapepo yaliyokuwa ndani yake. Kuna matatizo unaangalia ni mengi kwa sababu ya wingi wa mapepo na manguvu ya giza yaliyoko nyuma ya hiyo hali. Ila mwaka huu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao katika jina la Yesu. Ambao wapo kwa ajili ya kutusaidia ni wengi kuliko wale ambao wapo kinyume nasi katika jina la Yesu. Nasema ni wengi kuliko walio kinyume nasi katika jina la Yesu. Kwa turudi kwenye ile Mathayo 17 ule mstari wa 15. Unapata kudili na hali yote ambayo ni ya kifafa kifafa, inakuangusha angusha, inakuzuia zuia, unadili nayo kwa prayer. Anasema maana huanguka motoni na mara nyingi majini. Nimekuonyesha kule motoni na majini ni kwenye majaribu. Kwa hiyo kuna mapepo ya kumwangusha mtu kwenye majaribu ya moto ili ateketee kwenye moto, ili ateketee kwenye maji. Tena mstari wa 16. Alipomwambia hivi Bwana akasema nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa nini hawakuweza kumponya? Siri ndio ile Yesu anaitoa kule, hawakuwa watu wanaofunga na kuomba. Nisikilize pia, kuna mapepo ili uactivate mamlaka Yesu aliyokupa ya kudili nayo lazima ufunge. Yaani mamlaka ya kudili na pepo wote. Biblia inasema tumepewa amri juu ya nyoka na nge wote na juu ya nguvu zote za yule adui. Hiyo mamlaka tunayo. Ila kinachofanya hiyo mamlaka ifanye kazi ni mifungo. Kama hautafunga utafungwa. Kama hautafunga utafungwa. Na kuna mapepo yanapima uzito wa mifungo yako na maombi yako. Ndio yasikilize wakati ukiwa unataka kudili nayo. Mapepo mengine ya familia yamenyweshwa madamu, yamepewa maibada tangu miaka na miaka na miaka, alafu unataka uje udili nayo kwa maombi tu fulani hivi ya dakika. Sisemi sidharau maombi ila unakuta mtu anaomba alafu amekaa hivi. Baba, baba mwanao nimenyamaza. Upigane. We baba upigane, mwanao nimenyamaza. Nimenyamaza, we useme baba. Mtu wa hivi muhesabieni siku, watamzika akiwa hai. Yesu alipokuwa anadili na mapepo alikuwa anatumia lugha ngumu. Biblia inasema toeni pepo, toeni pepo. Maana Biblia inasema nimewapa amri, maana yake ni amri. Mapepo ni amri, unaamrisha. Sio masuala ya kubembelezana eti oh Lord, I don't want what is happening in my life. Unaongea hivyo na mbele ya shetani, I don't want what is happening in my life. Ni kama vile unajielezea. Shetani anaelewa power, by force, by power. Hatuongei naye kizemi, tunaamrisha, tunakemea. Majeshi, majeshi. Bwana asifiwe. Sasa naomba kabla tujamalizia, nimalizie hapa sasa kwamba anasema nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa hiyo uwezo wa wanafunzi wa Yesu unaweza ukatofautiana kulingana pia na aina ya mifungo na namna wanavyoomba. Uwezo wetu pia hapo unaweza ukatofautiana. Wote ni wanafunzi wa Yesu, ila uwezo wetu unaweza ukatofautiana kulingana na aina ya mifungo na maombi. Mstari wa 17 anasema Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kilichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Unakuwa mfungo pia jambo lingine, mfungo jambo lingine, unakupa ujasiri wa kudili na yaliyoshindikana. Mfungo wote unakupa ujasiri, audacity. Na sio tu ujasiri, na mamlaka. Ujasiri huu unakujaga na mamlaka. Unakupa ujasiri wa kudili na yaliyoshindikana kwa wengine. Yaani wewe ukienda kwenye ile eneo unasema mleteni huku kwangu. Ni eneo fulani limeshindikana, nileteni mimi, au nipeni mimi, au niachieni mimi hilo jambo. Kila anayefunga anakuwa na ujasiri wa kudili na yaliyoshindikana. Daudi usifikiri alikuwa anadili na Goliath kwa akili zake. Daudi alikuwa ni mtu wa mifungo. Kuna mahali anasema mifupa yangu imekauka kwa sababu ya kufunga. Nahisi mpaka mwili wangu umedhoofika kwa sababu ya mifungo. Mtu ambaye alikuwa anafunga mpaka anasema anahisi mwili wake unadhoofika kwa sababu ya mifungo. Kumbuka Daudi kuna wakati alipata habari kwamba mtoto wake atakufa. Nabii alitabiri. Daudi alifunga hakula, akabakia kwenye hiyo hali, akavaa manguo ya magunia. Ni mtu aliyekuwa anaelewa mifungo, na ndio maana alikuwa na ujasiri wa kumwendea Goliath bila kuogopa. Wenye ujasiri wa kuendea mambo yaliyowashinda wengine ni watu wanaofunga na kuomba. Kila anayefunga huwa anabatizwa na roho ya ujasiri. Mfungo ni njia ya Mungu kukubatiza na roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila anayefunga anabatizwa na roho ya ujasiri. Lakini mstari wa 18, angalia mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema Yesu akamkemea, sio akambembeleza, sio akamuomba. Yaani eti mmekaa Pepo unaona kuna machangamoto fulani kwenye familia yenu yanajirudia rudia, yanajirudia rudia, yanajirudia rudia. Unakaa eti unaomba, Baba, ninakuomba ikiwa ni mapenzi yako yaondoke, ikiwa sio mapenzi yako basi yabakie, ikiwa ni mapenzi yako, ikiwa sio mapenzi yako. Wewe ni mtu Mkristo wa karne ya ngapi? Mapenzi ya Mungu ni kwamba Yesu alikuja duniani azivunje kazi zote za Ibilisi. Maana yake kila kazi ya Ibilisi inainuka, mapenzi ya Mungu ni ivunjwe, ivunjwe, ivunjwe. Yesu akamkemea naye akamtoka yule kijana, akapona tangu siku ile. Tena mstari unaofuata, wanafunzi wakaanza kuuliza. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona mfungo pia huwa unakupa siri za kudili na mambo yaliyoshindikana. Sio tu kwamba mfungo unakusaidia uweze kudili na yasiyowezekana kwa wengine au yaliyoshindikana, lakini pia mfungo unakupa siri. Wanafunzi walimfuata ili wapate siri. Wenye siri, wanaofunga na kuomba watafunuliwa siri ya Bwana. Kuna siri. Ukikaa vizuri kwenye kufunga na kuomba, na sio ukafunga tu, unafunga na kuomba na kusoma neno na kusoma vitabu na kusikiliza mafundisho, kuna siri zitafunguliwa kwako, na hizo siri zitakusaidia uweze kudili na mambo ambayo wengine wameyakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Hebu tusome tena hapo. Tusome tena hapo mstari wa 20. Mstari wa 20. Anasema Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Jambo lingine ni kwamba mfungo unaichochea imani yako iweze kufanya kazi. Kila anayefunga au kufunga ni njia ya kuichochea imani yako ifanye kazi. Imani inaweza ikachochewa. Imani inaweza ikachochewa. Narudia tena, imani inaweza ikachochewa. Mahali fulani anasema moja ya njia ya kuchochea imani ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Anasema building your most holy faith. Maana yake mkijijenga katika imani yenu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, mkijijenga katika imani yenu kwa njia gani? Kwa njia ya kuomba katika Roho. Kuomba, anayeomba katika Roho, anayeomba kwa kunena kwa lugha na huku akiwa amefunga, anaichochea imani yake iweze kufanya kazi. Imani ambayo itakuwa iko active. Nikisema active ni imani ambayo iko, yani muda wote iko tayari kufanya lolote. Ni imani ya mtu ambaye ameichochea au ameiamsha kwa njia ya mifungo. Anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtamwambia mlima huu ondoka uende kule, nao utaondoka. Anasema wala alitakuwako. Angalia anasemaje? Wala alitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Unaendelea kuona ya kwamba mfungo ni mojawapo ya njia za kudili na yaliyoshindikana, yasiyowezekana kwa wengine. Kwa anasema hakuna neno litakalokuwa, hakuna neno ambalo litakuwa haliwezekani kwenu. Kwa njia ya kwanza ni hiyo imani. Kwa njia ya kwanza ni mfungo, kwa sababu mfungo utaifanya imani yako iwe active, na imani yako ikiwa active hakuna jambo ambalo litashindikana mbele zako. Ninakuombea kwa mfungo huu Bwana aamshe imani yako katika jina la Yesu. Nasema Bwana aamshe imani yako katika jina la Yesu. Nasema tena Bwana aamshe imani yako katika jina la Yesu. Nasema tena Bwana aamshe imani yako katika jina la Yesu. Mstari wa 21 ndio ile Yesu anawaweka wazi sasa. Anasema lakini namna hii haitoki bila kufunga na kuomba. Namna hii haitoki bila kufunga na kuomba. Kwa hiyo miongoni mwa hizo siri ambazo nimekupa, nimalizie siri kama mbili kwa nini tunafunga, na baadaye jioni tutaanza kuendelea sasa na maombi yale ya kudili na kupata njia iliyonyooka kwa ajili yetu. Kipengele cha kwanza leo tunaanza kwa ajili yetu. Alafu kuanzia siku nyingine hizo kwa neema ya Mungu tutaendelea kudili sasa kwa ajili ya watu wetu, baadaye tutadili kwa ajili ya taifa na Mungu atatupa mpenyo. Jambo lingine, kufunga kunafanya nini? Kufunga kunafanya nini? Kitabu kile cha Isaya 58 mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 8. Isaya 58 mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 8. Anasema lakini saumu niliyoichagua. Anasema je, saumu niliyoichagua? Saumu hii ni mfungo. Anasema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Sikiliza sasa hiyo saumu ya namna hii. Maana yake saumu yoyote au mfungo wote ambao Mungu anakuwa ameuchagua, huo mfungo lazima uwe na uwezo wa kudili na haya mambo yanayofuata hapo. Au aina yote ya mfungo ambao Mungu atakuitisha, ujue aina hiyo ya mfungo una uwezo wa kufanya haya hapa. Ya namna hii. Hii ndio saumu ambayo Mungu ameichagua. Ukiona unafunga na haya yatokei, hiyo sio saumu ambayo Mungu ameichagua. Na inawezekana ni saumu ambayo Mungu alikuambia ufunge, ila kuna vitu haukujua, ndio maana kuna vitu haukuweza kuvifungua. Anasema Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Maana yake kila aina ya kifungo cha uovu. Hapa naongelea yale maagano ya kifamilia, naongelea yale marofu atilizi, yale vile vifungo vya kifamilia, zile kamba, ile minyororo ambayo imewafunga watu wa ukoo wenu, yale mapingu ambayo yamefunga watu wa ukoo wenu, yamefunga kwenye ndoa, yamefunga labda kwenye afya, yamefunga kwenye uchumi, yamefunga kwenye elimu, yamefunga kwenye kifungo chochote. As long as ni kifungo cha uovu, unaweza ukadili nacho kwa njia ya kufunga. Anasema kufungua vifungo vya uovu. Na ili vifungo vifunguke, kuna upako lazima uwepo juu yako. Isaya 10:27 anasema kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu hiyo anasema mzigo wake utaondolewa begani mwako, nayo nira itavunjwa. Maana yake mfungo ni moja ya kitu kinaamsha upako wa kufungua vifungo ufanye kazi kwenye maisha yako. Kila anayefunga, kufunga kuna uamsha upako wa kufungua vifungo na nira na kupasua pasua kila nira, ufanye kazi kwenye maisha yako. Kila uliyempokea Bwana, haya mafuta unayo tayari, lakini haya mafuta hayafanyi kazi kama hujayamsha. Gari au lichukulie taa, zile taa zinazowekewaga mafuta, zile chemli, vibatari na zile taa nyingine ambazo tulikuwa tunaweka mafuta. Mafuta yanaweza yakawa yapo ndani, ila mafuta hayatafanya kazi kama hautawasha. Ukiwasha, nini kinawasha mafuta ili nuru izaliwe? Kinachowasha mafuta ili moto utokee ambao utafungua vifungo ni mfungo. Unapofunga ni sana umetia moto kwenye mafuta au kwenye utambi ambao tayari umelowana mafuta, ili uwake kwa jina la Yesu. Na kwa maombi haya ninawasha kila taa yako, nawasha moto ndani yako ambao utapasua pasua na kukatakata na kuteketeza kila kifungo katika jina la Yesu. Unaposema amen na unitii moyo, unakubaliana naye. Nasema maombi hayo Mungu akupe neema ya kufunga, na utakapofunga mpaka mwisho utashangaa neema na moto wa Roho Mtakatifu wa kupasua vifungo na kuvunja kila vifungo vya uovu umekuwa juu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo Isaya anasema anayefunga aina hii ya mfungo kama ambao baba yetu ametuitisha sasa, anasema atakuwa na uwezo wa kudili na vifungo vya uovu. Alafu jambo la pili nini tena? Kuzilegeza kamba za nira. Maana yake kila nira ina kamba. Kulegeza kamba maana yake vingine hautavifungua. Vingine vitalegezwa ili uchomoe mguu wako utoke. Chomoe mguu wako utoke. Yaani kuna vifungo vingine hautavivunja, havitavunjika. Kuna vingine vinahitaji kulegezwa ili uchomoe mguu wako utoke, uchomoe mikono yako utoke, uchomoe afya yako, uchomoe uchumi wako, uchomoe ndoa yako, uchomoe na kazi yako. Sema nachomoa kwa jina la Yesu. Sema tena nachukua kwa jina la Yesu. Sema nachomoa kwa jina la Yesu. Sema kila kamba ya uovu kwa jina la Yesu, kila kamba za nira legea na uachie vitu vyangu, achia taifa langu, achia watu wangu, achia uchumi wangu, achia kwa jina la Yesu. Kwa maombi yako kuna vitu vitalegea. Nataka nikuhakikishie, kama ulikuwa unasema vitu vimekaza, vyuma vimekaza kwenye maisha yako, mfungo huu unalegeza. Nilikuwa nasoma andiko fulani kwenye kitabu cha Isaya 28. Sasa Isaya 28 sijui mstari wa ngapi exactly, lakini mstari ya chini chini pale anasema tusije tukawa watu wa kupuuzia au kudharau vifungo. Yes, anasema tusiwe watu wa kudharau vifungo, kwa sababu kwa njia ya kudharau vitakazwa. Kuna vifungo ambavyo kidharau vinakazwa. Isaya 28 anasema tusiwe watu wa kudharau vifungo. Tusiwe watu wa kudharau vifungo, kwa sababu unapodharau vifungo rohoni wanavikaza. Kila anayedharau vifungo. Mstari nipate andiko. Isaya 28. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Sharamande korabaya manda radadadada shaka rando sapararabaya. Ai, ngoja nikusomee hilo andiko. Kitabu kile cha Isaya 28 mstari wa 22. Isaya 28 ule mstari wa 22. Subiri uone hapa. Unapodharau vifungo vinakazwa. Kwa hiyo waliofunga ni watu ambao hawajaamua kudharau vifungo walivyo navyo.
Yaani unajua kudharau maana yake ni kuridhika. Unaporidhika na hiyo hali, unaporidhika na hiyo changamoto, unaporidhika na hiyo vipindi vigumu, unaporidhika na mambo mabaya unayaona kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye nchi, ni kwamba umedharau vifungo. Anasema basi sasa msio watu wenye kudharau vifungo vyenu. Anasema vifungo vyenu msije mkakazwa au vikakazwa. Maana yake tunapodharau vifungo vinakazwa. Namna moja wapo ya kuonyesha kwamba tunachukulia kwa uzito na tunataka kuchomoka kwenye kila kifungo ni kufunga. Anasema maana nimesikia kwa Bwana, Bwana majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote pia. Sasa rudi ile Isaya 58. Kwa hiyo kuna kamba zitaachia. Tarajia hayo. Kuna kamba zitaachia. Kuna kamba zitaachia. Alafu anasemaje? Na kuwaacha huru walioonewa. Mfungo ni njia ya kuvunja kila uonevu wa adui kwa maisha yako. Anayefunga atakuwa na uwezo wa kudili na kila uonevu wa shetani kwenye maisha yake. Tafsiri yake ni kwamba wanaofunga hawaonewi. Hauwezi kuonea. Hauwezi kumuonea anayefunga. Narudia tena, hauwezi kumuonea. Kwa sababu kama huyu mtu akifunga, upako unakuwa active, imani inakuwa active, mamlaka inakuwa active, nguvu za Mungu zinakuwa active. Anawezaje kufungwa? Hawezi kufungwa. Hawezi kufungwa. Huwezi ukamfunga anayefunga. Anasema pia huwezi ukamuonea, huwezi ukamuonea. Shetani, wewe ambaye umeshaokoka, mapepo hayawezi kukaa ndani yako. Kwa sababu ndani yako anakaa roho wa Mungu. Ila shetani anachoweza kukifanya ni kukuonea. Unajua mtu anayekuonea sio lazima awe kwako, eh? Na anayekuonea ni mtu ambaye kuna haki yako anakunyima, amejimilikisha hiyo ya kwake. Huyo ndio mtu anayekuonea. Kuna haki yako fulani anakunyima na amejimilikisha hiyo ya kwake. Kuna kitu anakuzuia usikiendee ambacho unapaswa ukiendee. Huyo ndio mtu anayekuonea. Na Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 ule mstari wa 38. Angalia, anasema Yesu alipofunga na kuomba, anasema habari zake Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akaenda huko na huko akihubiri habari njema na kuwafungua wote walioonewa. Kuna tofauti ya aliyefungwa ambaye adui anakaa ndani yake na anayeonewa na shetani. Shetani anayekuonea anakuwa nje, ila anakuonea, kuna vikwazo anakuwekea, kuna mipaka anakuwekea, kuna vizuizi anakuwekea. Shetani anaweza kuwaonea watu wa Mungu, ila hawezi kukaa ndani ya watu wa Mungu. Ndani yetu sisi ni hekalu la Mungu. Na ili shetani apate uhalali wa kukaa ndani ya mtu, ni lazima huyo mtu awe mtumwa wake kwa njia ya dhambi. Maana ukitoka kwenye dhambi ukawa mwana wa Mungu, Roho wa Mungu anaanza kukaa ndani yako. Ila shetani pia anaweza akakuonea, na anakuonea kwa hiyo pia ujinga. Wewe atakuonea pia kwa ujinga. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa ujinga. Anasema kwa hiyo mfungo unaweza ukamsaidia mtu asionewe. Anasemaje? Na kwamba mvunje kila nira. Unakupa na nguvu pia ya kuwafungua wengine. Alafu mstari ule wa 8. Mstari ule wa 8. Angalia tena kitu ambacho mfungo utafanya. Mstari ule wa 8. Anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Tuweke mstari wa 8. Anasema ndipo nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Maana yake pia ni kwamba mfungo unafanya nuru yako ionekane au itokezee kwenye giza. Mfungo ndio unafanya nuru yako izuke. Unakumbuka kwenye Isaya anasema hivi, Isaya 60 mstari ule wa pili. Isaya 60 ule mstari wa pili na watatu. In fact mstari wa pili na watatu. Isaya 60 mstari wa pili na watatu. Mstari wa tatu hasa. Yes, mstari wa tatu. Anasema mataifa wataijilia nuru yako na wafalme wataujilia mwanga wa kufanyeje? Wa kuzuka. Kinachofanya nuru yako izuke ili ianze kuvuta wafalme ni mfungo. Anayefunga nuru yake inazuka. Ndio anasema itapambazuka. Yaani nuru ilikuwepo ila itapambazuka kama asubuhi. Maana yake giza litakukimbia, utachomoza, utaanza kuonekana. Mstari wa kwanza anasema inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Maana yake unaweza ukawa unacho cha kuangaza ila hautaangaza ukiwa umekaa chini. Kinachokufanya uinuke, tunainuka kwa njia ya mfungo. Kinachokuinua ni maombi ya kufunga. Inuka uangaze. Kinachokuinua ni maombi ya kufunga. Kwa hiyo anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Maana yake utaanza kuonekana, utaanza kuangaza. Anasema na afya yako itatokea mara, kwa sababu tumevunja vile vifungo na zile nira ambazo ndani yako kuna magonjwa. Afya yako itatokea mara. Afya ya uchumi wako, afya ya ndoa yako, afya ya huduma yako, afya ya hatima yako. Afya ni kuwa katika ile hali ya utimamu, ile hali ya usawa, ile hali ya uzima. Kwa kila kitu chako kitakuwa kina uzima. Afya yako itatokea mara. Sio itatokea baadaye. Itatokea mara. Mara ni upesi, haraka.
Anasema na haki yako itakutangulia. Maana yake sasa safari hii hautaweza kuonewa, haki yako itakuwepo. Yaani haki yako utaipata. Kwa nini? Tulishasema kule juu hauwezi kuonewa. Unaipata haki yako. Alafu anasemaje pia? Na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo mfungo, ndo maana naunganisha andiko hili la Isaya 58 na Isaya 60 mstari wa kwanza. Pale Isaya 60 mstari wa kwanza amesema inuka uangaze, nuru yako imekuja, kwa maana utukufu wa Bwana umefanyeje? Umekuzukia. Sasa utukufu wa Bwana umetokea wapi? Umetokea kwenye Isaya 58, aliyefunga, alivyofunga ndo akauvuta utukufu wa Bwana ambao ameusema pale kwenye mstari wa 8. Na utukufu wa Bwana ulipokuja, nuru yake ikaanza kupambazuka kama asubuhi, na akaanza kuzuka. Sasa andika mambo ya kuzingatia wakati ukiwa umefunga. Haya mambo hatayarudia tena. Mambo ya kuzingatia wakati ukiwa umefunga. Mambo ya kuzingatia wakati ukiwa umefunga. Jambo la kwanza la kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia ukiwa umefunga, pata muda wa kutosha wa kuomba. Andika kabisa kwamba lazima nipate muda wa kutosha, sio tu muda wa kutosha wa kuomba. Lakini jambo la pili, la kwanza nilo, upate muda wa kutosha wa kuomba. Upate muda wa kutosha wa kuomba. Jambo la pili, upate muda wa kutosha wa kusoma neno na kuongeza maarifa. Upate muda wa kutosha wa kusoma neno na kuongeza maarifa. Nimeweka muda wa kutosha kwa sababu kufunga ni mojawapo ya dalili ya kwamba umeamua kujitenga. Kufunga ni kujitenga, sio tu kujitenga na chakula, ni kujitenga pia na baadhi ya vitu. Kwa sababu wewe unahisi ukifunga ni umejitenga tu na chakula, ndio maana hausomi, ndio maana hauchomoki kwenye mitandao ya kijamii, utulie wakati fulani ujifunze, ndio maana haufanyi hivyo. Kuta mtu akitoka hapa anakesha TikTok mpaka jioni. Kufunga huku sio kuacha tu chakula. Kufunga huku ni kuacha pia baadhi ya vitu ambavyo vingekuchukulia muda wako ambao unapaswa kuutumia na Mungu. Jambo la tatu, pata muda wa kusikiliza mafundisho. Tena ikiwezekana hata haya ya kufunga yarudie tena, rudia mafundisho ya baba, rudia tena na tena na tena na tena. Rudia tena. Rudia hata ule unabii. Mfano leo asubuhi nilikuwa narudia ule unabii baba alitoa kwa habari yale mambo 10. Nikashangaa. Yaani hata mimi nashangaa kuna vitu ambavyo baba alisema pale na mimi ndo akili sasa hivi pia inafunguka. Hey, kumbe na hiki alisema. Kumbe na hiki alisema. Kumbe na hiki alisema. Nikashangaa. Rudia tena na tena na tena. Rudia yale maombi ya siku 64. Rudia yale maombi ya baba wakati anaongoza mwanzoni akatufundisha how to walk in supernatural. Namna ya kutembea kwenye uungu. Rudia. Rudia kwa habari ya uchumi, jifunze, sikiliza mafundisho. Lakini pia jambo la tatu, jiepushe na kila kitu kitakachokutenga mbali na Mungu. Jiepushe na kila kitu au mtu ambaye unajua atakutenga mbali na Mungu. Unakaa na mtu mnapiga story tu zisizokuwa na ukiroho ndani yake, zisizokujenga, achana, jiepushe, jitenge. Ndio maana zamani watu walikuwa wakifunga walikuwa wanapanda mlimani, kwa sababu kule mlimani hakutani na watu ovyo ovyo. Panakuwa ni mahali ambapo anaweza kuwa peke yake au akawa na watu wachache. Kwa hiyo jitenge na kila kitu na kila mtu ambaye atakutenga na Mungu. Lakini jambo lingine tena, pata muda wa kutafakari. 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 Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Pata muda binafsi wa kutafakari. Upate muda binafsi wa kutafakari. Pata muda binafsi wa kutafakari. Nataka umuombe Mungu akupe neema ya kuanza vizuri na kumaliza vizuri maombi haya, na kumaliza kwa utukufu na kwa ushindi. Mungu akupe neema ya kuanza na kumaliza maombi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unipe neema ya kuanza na kumaliza maombi haya katika jina la Yesu. Napokea nguvu ya kuanza na kumaliza. Napokea neema ya kuanza na kumaliza maombi haya kwa ushindi katika jina la Yesu. Sema tena, napokea nguvu ya kuanza na kumaliza maombi haya kwa ushindi katika jina la Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, nisaidie katika mfungo huu, Niweze kuisikia sauti yako. Nisaidie Bwana katika mfungo huu, niepuke kila kitu na kila mtu atakayenirudisha nyuma kwenye mfungo huu katika jina la Yesu. E Bwana, fungua masikio yangu ya rohoni na macho yangu ya rohoni yaweze kuona siri zako katika mfungo huu, yaweze kuona maono, ndoto na kila ambacho utanionyesha katika mfungo huu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo neema, napokea huo uwezo kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa dakika chache, kama dakika mbili, mwambie Bwana ya kwamba hiyo neema unaipokea, na umwambie Mungu ya kwamba akupe neema ya kumaliza kwa jina la Yesu. Kataa kuishia njiani, kataa kuzuilika, kataa kuzuilika, kataa, kataa. Mwambie na Bwana, yote niliyoyajua kwa habari ya kufunga yaanze kutokea sasa kwenye maisha yangu. Nione vifungo vikivunjika, nione kamba zikilegezwa, nione kila uovu ukiondolewa, nione walionionea wakipigwa na kusetwa kuzimu katika jina la Yesu. Nione waliolionea taifa, nione waliolionea kanisa, nione waliolionea hatima yangu wakipigwa na kusetwa kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Bwana kwa maombi haya, Roho Mtakatifu, nipe tena neema ya kuona siri zako za kuyaweza yaliyowashinda wengine kwenye familia yangu, yale ambayo wengine waliyashindwa, nipe neema ya kuyaweza kupitia maombi haya katika jina la Yesu. Yale ambayo yalishinda wachungaji wengine, yale ambayo yalishinda wafanyabiashara wengine, yale ambayo yalishinda waombaji wengine, yale ambayo yalishinda wanafunzi wengine, Baba nipe neema ya kuyaweza kupitia maombi yake katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipe neema ya kuyaweza. Randa kaparana masaka yantarada basanda na mama yakaparada da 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 ba asanda parada na mayanda rekada da da basaka riakanda rada baba asaparada basanda yantarada mama mama akayanda kaparada ba esapariantara baba rimanda kayanda rabosa lekarada baba basaka akayanda rana mama mama. E Bwana, nisaidie mimi pamoja na watu wako, nisaidie pamoja na watu wako Baba, tuone njia kupitia maombi haya, tuone njia za kutoka mautini ambazo umesema zina wewe, tuzione kwa jina la Yesu, tuzione kwa jina la Yesu, tuzione kwa jina la Yesu. Rakapayaka ashanda namaka lekarada badabadaba. Bwana, achilia neema yako juu ya kila anayeomba maombi haya, neema ya kuchomoka kwenye kila kifungo, neema kwa jina la Yesu. E Bwana, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako ya kuyaweza, achilia nguvu yako ya kuyaweza yasiyowezekana kwa jina la Yesu. Kwa maombi haya tunaiamsha roho ya imani iliyoko ndani ya watu wako, ile imani iliyodhoofika kwa kukosa maombi, kwa kukosa mifungo, ile imani iliyodhoofika tunaiamsha kwa maombi haya, tunaiamsha kwa maombi haya, tunaiamsha kwa maombi haya. Kwa maombi haya ukavuke mipaka ambayo wengine walishindwa kuivuka. Kwa maombi haya Tanzania imekombolewa. Kwa maombi haya njia imepatikana kwa ajili ya Masihi Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa maombi haya njia imepatikana ya kuendea uchumi wa utukufu. Kwa maombi haya njia imepatikana ya kuelekea kule ambapo Mungu alikuandalia katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Arevara baba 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 baba. Asante Yesu, asante. Akarara basanda rara baba baba. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rekanda rara rara baba baba baba. Sanda rara baba baba. Rakara rara baba baba. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante. Rikanda raba baba shaka. Rekatararabusanda baba baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba jioni tukutane tena hapa kwa ajili ya kuomba. Tutaanza maombi hapa saa 10 kamili na tutaomba na kujifunza na kuomba kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana na mbarikiwe. Seme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.